Maid wa Bahati amesema hii nyoka ni ya Illuminati, sijui ilikuja na yeye. Ngoja msikie yenye alisema. Hata mimi simbelieve.
Bahati. Sasa mbona uliua toi ya baba? Next time ukiona kitu kama hiyo kwa nyumba, usiue. Hizo ni toi za baba. Sawa sawa. Eh? Si uliona tu baba akijifanya akirudi kwa nyumba, sijui naogopa. Haezi ua toi yake. Sawa. Usiue toi yenye inaleta school fee na kila kitu tafadhali. Sawa toto? Sawa kababa? Usiue tena toi ya baba. Ukiona toi ya baba hivyo, unaacha toi inaenda. Jua toi haiwezi kukuuma. Sawa. Sawa Morgan. Umesikia kitu auntie anakuambia? Usiue. Ndio maana si ulikuwa unaona toi ya daddy ilikuwa inakuangalia tu hivi haikimbii. Please baba, kababa, ukitaka kukimbia kwa Range Rover tena usiue.
Watu wangu hapa kuna very big percentage kwa hii nyoka ambayo ilipatikana kwa Bahati ndani kwa compound. Hii nyoka it belongs to Bahati. And these are the reasons that nitakuwa nikiwapatia. Mnakumbuka last year 2024, and wacha niwaambie hata date. That was on 6th, date 6 mwezi wa 6 2024. Kuna story ambayo ilikuwa ina trend na ilikuwa fans of Bahati have shared different opinions about what snakes represent after the singer stepped out with a walking stick bearing a snake head. Mnakumbukanga hiyo moment? Mulisemanga aje? Mulireact aje? Tuanzie hapo. Mulireact aje? Hapo nikasikia watu wakisema alafu utasikia mtu anasema I want God of Diana and Bahati. Bwe, chunga. Hizo ndizo zilikuwa types of comments zenye zilikuwa hapo. Wengine wanasema it is a devilish event. Wengine akiogopa hata hizo manguo zinakaa nyoka. Maybe unajiuliza ni siku gani? Okay, wadau. Ni ile siku Bahati walikuwa na launch a Netflix deal. Hiyo ndio hii mambo ilikuwa inafanyika. Hiyo siku ndio kamambo ilifanyika. Watu wengi mkawaambia hii ni nini inakaa ya Masonic. Alafu nyinyi mkaniambia hii si ya kishetani shetani. Nikamwambia ai ama ni Illuminati. Hamukuelewa. Hata hamukutaka kuisikiza, but wadau, I think sasa tuko na nyinyi on this particular post.
Aye manze, huyo msee ako Illuminati juu. Hakuna venye unaweza kuja hapa uanze kunishow hako Illuminati ya. It is confirmed. Okay, kazi ni masurprise masurprise huku ya Brabus, G-Wagon, Range Rover, lakini hamjiulizi pesa inatoka wapi. Alafu suddenly nyoka inatokea. Alafu ana decide kuipost. Mwaona kama ni coincidence? Wacha niwaambie venye tu kulifanyika.
Wadau, hapa ni kumoto manze. Hii ni ngori. Nyoka inapatikana kwa compound yako. We ni wewe mwanaume wa nyumba, lakini unajifanya ni kama hutaki kuiua. Mi naona kaa ni peti yake jamani. Tuongee tu ukweli. Nyoka ishapatikana kwa compound yako na hutaki kuiua, watoto wako ndio wanataka kuiua. Ama bibi yako anarekodi huku. Huoni hapo kama kuna kaswari? Hii pet nataka kukuambia ni ya nani, na nitawatolea evidence ni kuonyesha Bahati akiwa ameishika hiyo nyoka kwa hiyo nyumba tu. Hapo ndipo utakuja kujua, god damn. Me by the way, from my analogy, naona huyu msee either ako Illuminati, Masonic, ama ako kwa hiyo those particular dark dark powers. Kama si hiyo, basi ameekelewa. So we can definitely call it allegation. Watu wangu, wadau, this is it. This is June 9, 2024. Mkumbuke sana, Kuna ile picha Bahati alikuwa amepigwa ambaye alikuwa ameshika this particular exciting snake. Niliweza kupata hizi news hivi. Wadau, kwa nini nyoka ni mbaya? Bahati Elized. Oh. Hii kizungu mingi tuko tulisema muachane nao. Tuko tu yani. Muache hizi kizungu mingi. Bahati mixed reactions after flaunting a stylish star stick with a snake head. The walking stick is speaking volumes. You need spiritual eyes to understand that. Remember? So wadau, kwa hii post nakumbukanga ilipatanga 3.1 comments. Nataka muangalie hizo comment alafu mniambie kama Bahati alirespond to this. Mwingine anasema even without spiritual eyes, the physical eyes questions. Mbona Bahati ulikuwa unatembea na walking stick ambayo iko na kichwa cha nyoka? Alafu ile walking stick ilikuwa ya gold gold hivi. Alafu si ati alikuwa ameenda any other event. Alikuwa ameenda the launch of the Bahati Reality Family. Unakumbukanga ile show ya Netflix? Watu wengi walijiuliza, mbona hiyo siku Bahati walikuwa wamevalia hii design? Mbona Diana hata yeye alikuwa amevalia hii design? Watu wali question. The fact of the matter is, watu waliuliza maswali. Before tuongelee hii story ya nyoka ambayo inapatikana kwa compound, nataka turudi huko before. At that particular moment, Baha alikuwa ashanunua Range Rover ya bro. Mnakumbukanga? You agree? Kutoka hiyo time hakuna job ingine tunaweza sema amefanya major. Hakuna Netflix deal ingine amechapa. So hebu niambie, kwani hii doo yote inatokea wapi? Hii doo yote inatokea wapi? Ushanunua G-Wagon Brabus, moments later, sijui hata miezi 2 imeisha, haijaisha. Nini inapatikana kwa compound yao? Nyoka. Na ukiangalia the size of ile nyoka ambayo ilipatikana pale, alafu urudi kwa zile images uangalie the size of the walking stick, utakuja kuniambia my guy, zinatoshana. E bwana, nakuambia hapa mambo ni mengi. Mambo ni mengi kuliko yale mlikuwa mnatarajia. This is 40 week, 44 weeks ago. Watu waliweza kuona hii, including spiritual leaders, wakasema, hi, when you sleep comfortably on your bed, remembering some of us don't sleep at all night, is too wrong in business for some people, it's opening portals of devil. Life is spiritual. Trust some of these particular artists at your own risk. Even major success is either heavenly backed or hell backed. I have struggled to celebrate them for some reasons I can't explain. Those are the people who are talking about this. Alafu wanaandika hapo kwa hiyo post yake jamani. Wanamwambia, hey, may God be the judge in Christ's names. Mimi sasa mimi nitakuwa judge not within the Christ name but with using my eyes. Nitaijudge because ni kitu mimi niliona, alafu ni kitu imekuja kwa pen. Remember, we keep on saying that life is spiritual. Sasa mbona utembee nayo in public? Si ni kutuonyesha unakuanga nayo. Alafu ilikuanga gold coated hapa juu kwa kichwa. Si ni kuletea kiburi, you have that particular gold of I don't know 64 carats. I don't know, mi nasikianga gold it is being calculated in carats. I don't understand. I don't get that particular thing. But the thing is, Bahati was trending on that particular day na hakuiongelea, hakutokelezea kutetea, akasema, by the way, it was just a normal walking stick. Remember, these are 3K people reacting to a post. 3K. Nataka tuangalie ni post ngapi ziliweza kumekiwa hiyo siku. Kama Bahati was so genuine na alikuwa anajua hii walking stick ni ile tu ya kawaida, angekuja aambie wadhi haiko hivyo.
Sijaacha Christianity. Aa, sijaingia on the other side of Masonic or Illuminati, whatever you want to call it. Sijaingia on that particular whole side. Aa, bado niko on this particular other side. So Bahati angetokelezea anze kutetea, hey, jamani, mimi sijatoka, sijaenda wapi? Ha? Lakini sasa hapa mnataka kusema hiyo ndio ile nyoka ilipea hii tunda. Acheni ujinga. Naona watu wengi hapo wamecomment, ha? The kingdom of devil or the kingdom of devil. Watu waliweza kureact sana kupitia hii nini. Tuendelee. Hiyo saa hiyo ni June 9. Nataka niwasomee post nyingine kutoka sasa kwa kenyans.co.ke. Bahati has left fans confused after stepping out with a stylish walking stick with a huge snake head in video. Hii hapana, mafans walisikika akisema hii nayo iko na 27 likes. So 27 people liked it. Huh? That's how funny it is. 27,000 people liked it. Oh my God, I made it all again. Hey, yeah. Shaipoteza post. Ama sasa tushaanza kutumiwa zile Masonic. You know that particular moment can be dramatic. Oh my God, imeenda kabisa. What is happening? Let me check it out. Au atakuja kutuambia ni time yetu imeisha. Lakini but I don't think time yetu imeisha. Wacha tuangalie on another particular website tuone kama tutapata hiyo story. Lakini ilikuwa hapa. Huh? Ngoja tuirudie kwanza. Akiogopa hata hizo nguo zilikuwa zinakaa nyoka. Aya. Hiyo na nyinyi mu-exaggerate. I think on that particular day, let us analyze how Diana was wearing. Diana was wearing like a princess, like a goddess princess. Wacha tuseme hivyo. Ushaangalia hawa wasanii wa majuu? Akina Beyonce, akina Ariana Grande, you know, those particular artists wa majuu. Hiyo ndio outfit naweza sema Diana, in fact alikuwa amevalia kama Rihanna. Lakini sasa hizi tunajua zilitengenezewa hapa nchini. So haziwezi kuwa perfecto. Lazima zitakuwa na makona kona huko mingi sana ambazo zitafanya hata wewe ujiulize maswali, ujiulize, ai, na by the way hii ni real ama hii si real? Wadau, ukiangalia hii design yao ni design moja safi sana. Hii ya Bahati na yeye amevalia kama wale kings ama farao. Alikuwa amevalia farao, lakini unajua farao wa hizo enzi hawakuanga na dread. So hiyo haiadd up. So mtu akikuja aseme, alafu sijui kama mmekuwa mkiona haka ka trend kao ka kuflauntingi pesa online. Kuanzia ile time ya surprise, hey, tunapatiana 8 million. Alafu niulize, walikuwa wamekaa 3 weeks bila kupost video. Alafu video ya kwanza wenye wamekuja wakatuwekea ni hiyo ya nyoka. Ha? Kuna mtu atakuja aseme, subtitle, nimeona thumbnail yenu. Thumbnail yenu mlikuwa mweka sijui joka kubwa. You had put a very big snake. Hivyo mtakuja kusema, umeangalia thumbnail yenye Diana waliweka kwa hiyo video yao. Kimbia uangalie hiyo and you be like, oh my God. Wao hata ndio dramatic. Just imagine niko kwao compound. Lakini ile image wameweka ni ya very big serpent, anaconda. Anaconda hapo. Alafu ana expect sisi to react, oh yeah, akipole. No, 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 no. We are going back. Tunataka kufichua ukweli. Hamtakuwa mkibeba watu ujinga. Tell people mahali mnatoa hizi do. Tell people mahali mmepata hizi vitu. Jamani.
Pana. Ule ni mzee wa kulia.
Ndio hiyo, babe, kuja uone. This is the right.
Mimi naona niamshe heaven. Sitaki apitwe na hii mwamsho.
Hapana, ataiona kwa nini? Alafu utampea anxiety na fear. Nani ashaitetemeka haga? So Morgan itasaidia nini?
Wadau, ule mtu ambaye aliweza kuua nyoka pale ni Morgan. Naona watu wengi wakisema, ah, Morgan, you are the man. At this particular point, Bahati is just a mwanamke. But hiyo hata haijani excite sana. Acha nitafute. There is this particular lady ambaye amenifurahisha venye ameanalyze. Amesema ati hiyo ni toy ya baba. Amesema hiyo toy hungeachani. Amewambia Morgan next time. Just imagine ukipata nyoka tu ikitembea tembea, usiguze because tunajua mahali imetoka.
Kai, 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 mnaona vile ni refu? So, wase mnaweza kuamueni, acheni niwaonyeshe. Angalieni ndio hiyo kwa hiyo line. Hebu wapointie.
Kuna mtu ameuliza hapa, walijuaje nyoka iko nje wakaanza kurekod saa 8 usiku? Okay. Kulingana na ile story wanapatiana, hai make sense. Ati yeye sijui alikuwanga bored. Walisemanga Diana alikuwa bored huko kwa nyumba na alikuwa amekosa usingizi, akasema ah, wacha nitoke hapa nje nipunge hewa saa 8 usiku. Saa 8 usiku utoke nje ufanye nini? Upunge hewa kamakis. Ghafla bin vu yeye akapatana na nyoka, alafu kuna venye wanaitwisting hiyo ka story, sijui iko hivi. My guys, mara ya kwanza nilikuwa nimeona hii ka video yao, nilikuwa nimedhania ni clout. Nilikuwa nimesema ni prank, maybe wameweka hapo kanyoka ya plastic. Because hiyo nyoka haiko ina move. Ukiangalia pale chini ni nyoka, lakini haimove. Lakini sasa wakati waliipiga vita ndio ilikuja hapa karibu na hapo ka pavement. Hapo ndipo nikaweza kuangalia vizuri, nikaona ai, na by the way hii nyoka ilikuwa uhai. Kuangalia rangi ika click kwa mind yangu haraka sana. Unakumbukanga ile walking stick wakati Bahati alikuwa na launch the Bahati Realities Family Netflix? Unakumbuka hiyo walking stick ilikuwa na rangi gani? Kuanzia hapa kichwa it was gold coated. Aha, alafu huku chini, alafu nikaangalia huyu mnyama hapa chini, nikaangalia hivi nikaona ai, na by the way anafanana. Ha? Sasa hiyo ikaniletea ile curiosity, hata mimi nikataka kujua, by the way, si nilikuwa nimefanyanga video kama hii last year niki question this particular nyoka. Nilikuwa nimedo hiyo video. Wacha tuitafute tuone kama tutaipata. Aha, wadau. Let us try to get it. Oh my God. Kwani iko wapi? Iko where? Wadau, ngoja tutaipata tu hapa mosmos. Hakuna mambo mob. Tutakuja kuipata na hapa na nyinyi. Nataka kwanza tusikize hii. Kuna mtu ambaye ali That's it wadau, ngoja niwatafutie hiyo video saa hii saa hii. Kuna mambo ya kuchelewa chelewa.
Sawa. Usiue.
Ngoja. This is it.
Sasa mbona uliua toi ya baba? Next time ukiona kitu kama hiyo kwa nyumba, usiue. Hizo ni toi za baba. Sawa sawa. Eh? Si uliona tu baba akijifanya akirudi kwa nyumba, sijui naogopa. Haezi ua toi yake. Sawa. Usiue toi yenye inaleta school fee na kila kitu tafadhali. Sawa toto? Sawa kababa? Usiue tena toi ya baba. Ukiona toi ya baba hivyo, unaacha toi inaenda. Jua toi haiwezi kukuuma. Sawa. Sawa Morgan. Umesikia kitu auntie anakuambia? Usiue. Ndio maana si ulikuwa unaona toi ya daddy ilikuwa inakuangalia tu hivi haikimbii. Please baba, kababa, ukitaka kukimbia kwa Range Rover tena Usiue. Hiyo itaharibu vitu mingi. Hamtakula masausages. Sawa?
Wadau, ati hiyo recording ni ya huyo maid. Hmm? Au mnawaitanga mboch. Okay, wadau mnawaitanga boch, okay. Mnaitanga kajina mzuri. Sasa mboch alikuwa nasema Morgan waacha kuua toy ya nani? Toy ya baba. Na hii toy si nyingine. Hii toy mnajua ni gani? Wadau, mnajua ni gani?
Eh? Eh. We, twendeni. Uko na nini? Hey.
Ni nyoka ilikuwa inauliwa. Now, here is a funny story. Venye huyo maid anaelezea ama huyo mboch anaelezea. Sitaki kusema ni jina yake ni gani, but wewe jua tu ni mboch ambaye kwa hiyo nyumba ya nini? Ya Diana B. Wadau, this is where the story gets interesting. Itaneni, kujeni hapa sasa tuweze kuelezeana. Wakati Baha alisikia kuna nyoka kwa compound, alifanya nini? Nataka tuangalie alifanya nini wadau. Hmm? Alikiambia kwa bafu akaanza kusema jamani, msiguze hiyo nyoka hata kidogo. Eh? Alianza kukimbia kimbia. You know, for an instance, ukipata familia yako iko on a danger ama inataka kukuliwa na fisi, kama mwanaume of that particular house, you take charge. Yani you take the in charge hadi presence yako inakuwa filled. Lakini huyu mwanaume anakimbia kwa bafu, bibi yake ndiye anatoka hapo nje na kijana wake wa kwanza, wajaribu kuangalia jinsi ambavyo wataweza kumuua huyu nyoka. It's at least a funny story kusikia a man of the house ndiye anatoroka, anaacha kijana yake na anaacha bibi yake hapo. Ambia, alafu kuharibu zaidi, wasikia chenye alikuwa anasema, wacha nienda nikaita Majesty, wacha tukimbia tuite Majesty. Hamukusikia hiyo part? Oja, ngoja niwaletee hiyo part. Maybe nyinyi hamukuisikia. Hamukuisikia akisema angeita Majesty. Majesty akuje auwe nyoka. Na unajua Majesty venye ni muoga. Nyinyi mnajua hivyo. Mnajua venye Majesty ni muoga. It's not about playing the game. Oh, no, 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 no. Ngoja niwaekee hiyo part. Maybe hamukuisikia and I'm sorry for that. Ati hamukusikia. I'm very, very sorry for that. This is it. And you know the funny thing nitafanya, nita activate hata comment section ya kwake, niwaambie venye comments zilikuwa zinasema. Live chat replay. Live chat replay. Oh yeah. Aha. Wadau. Aha.
Okay, so mi usingizi yangu imepotea kabisa kabisa. So nimetry, nimeshinda nikiturn na turn na turn, ayo nikaambia Baha, imagine usingizi imekataa.
Ati alikuwa ana turn, ana turn, ana turn because usingizi ilikuwa imepotea. Wacha nitafute ni part gani hiyo bahari sema nini. Aha. Sitaipata tu. Ngoja. Ngoja, hiyo part iko wapi? Aha.
Okay, ndio hiyo.
Alafu ile Baha, ile kitu alikuja nayo ati kuua nyoka ilikuwa kifagio. Mliona hiyo? Eh?
Ni because hakuwa anataka, alikuwa anapenda hii nini sana. Mbona uwe mnyama wake? Surely. Hata kama mnaua pet, mbona muue pet ya Bahati jamani? Because ile fimbo alikuwa anatembea nayo ni ya gold na ilikuwa na hiyo kichwa ya hiyo nyoka. And ilikuwa the same size na hiyo nyoka alikuwa hapo nje. Alafu jua hii nyumba imezungukwa na concrete wall. So nyoka hawezi pandilia, si kupandilia. Either alipita kwa gate ama alikuja na gari. Jua, because hapo nje ya wall hii ya nini kuna kuanga na chuma kiasi, alafu sasa kuna zile waya za stima ambazo zimefence hiyo plot yao hapo Kamakis. Na mimi bado sikatai kuna another possibility, but hiyo possibility ni finyu sana because hiyo area wanakaanga, you know it's a gated estate. But mnakumbukanga pale Terence walianzanga kushutia ile ngoma yao wakiwa na Diana B. Hamkumbuki? Ngoja niwaekee hiyo kawimbo nione kama mtakumbuka. Wakati aha, ngoja niwaekee nione kama mtakumbuka. Siwezi waekea video yake hapa. Tafanyiwa ile kitu jamani. Tafanyiwa ile kitu. Uko wapi? Kuna ile wimbo Terence Creative. Ha? Waliweza kushoot na Diana B.
What took you long, my friend?
How are you my friend? How do you do, do you do, do you do my friend? How are you my friend? Bahati ako na nyoka kwa nyumba jamani. This is not funny. It is not funny. Oh. It is not funny. But ukweli wa mambo ni hii. Aha. Kwani hiyo wimbo iko wapi? It was among the... Iko 1 year ago. Najua saa Terence wanga anatoa video nyingi. I know what to do. I need to filter this. Ngojeni. Iko juu. Popular. Ile ya Fabi Makwaya. Ngoja tucheze kidogo. Aha. Mnakumbukanga hiyo wimbo? Ile place hao waliweza kushutia kulikuwa kwa kichaka. And remember this is 1 year ago. I don't think so. Ngoja tuangalie ilikuwa lini. Wakati Terence na Jackie Matubia walikuwanga pamoja kama familia. Hawakuwa na upuzi ya kukosana kosana. Angalia maisha yao saa hii. Wanakosananga every moment. Yaani friendship inaweza isha hivi na mwaka mmoja. Because walikuwa wameenda hata kushoot ngoma. Wanavalia kama wazee. Wanachukua hati wale aunties wa Diana B. Mmoja ati alikuwa anaitwa Auntie Nekesa Wafula. Wafula, Wafula, Wafula. Na mnajuanga Wafula sasa nafikirianga mambo ya kudishi kila saa. Ha? Hadi wakavalia nguo za kwaya. Hey! Hii place nikiangalia kabisa ni kichaka. Ni kichaka kabisa. But
Lango, lango.
lango, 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 lango. Lango limefunguka. Okay, that's it. Hiyo ni kupitia kwa Terence jamani. Hatuchezi. Hatuchezi. Ati hatufanyi nini? Hatuchezi.
Kuna hii
Hapana, ataiona kwa nini? Alafu utampea anxiety na fear.
That's the place.
The right nini?
Mimi naona niamshe heaven. Sitaki apitwe na hii mwanga.
Hapana, ataiona kwa nini? Alafu utampea anxiety na fear.
That's it. Hiyo ndiyo place alikuwa anasema ati amshe mtoto akuje auwe nyoka. Na alikuwa anajua tu dialect. Ukiamsha mtoto akuja ona kitu kama hii, hata hapa nje hata haikanyanga. I wonder hata kama wameona hii video because this is traumatizing. Yeah? Traumatizing. Hmm? Lazima upronounce hiyo jina venye inafaa. Traumatizing. Kama wazungu. Acheni upuzi jamani. Ti lazima useme traumatizing. Because unajua sasa ukisema ni trauma. Ukisema ni trauma wataboeka. Lazima sasa useme it's traumatizing. Hivyo ndivyo watoto wa Baha wanga wanaongea. Wachana na wakati zile nilikuwa nasoma pale shuleni. Kizungu yetu ilikuwa tofauti kabisa. Huh? I go here, I come. Hmm? Please, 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 teacher. Mr. Blake was seeing the cat. Hmm? Alafu sasa pale shuleni tulikuwa nafuatwa hata na mwalimu wakati wa games. Unajua kulikuwa na wale vendors walikuwa wanakuja pale nje. Alafu sasa pale ile place nilikuwa nasomea primary ilikuwa imejaa Wakikuyu wengi sana. Sasa pale watu wakikuja games, wadau wamejaa hivi, alafu mwalimu anawafuatafuata asikie, because sisi tulikuwa naambiwa jamani, hata ukienda kununua hiyo kangumu, wale wanajua kangumu ama ngumu mnazijua sana. Sisi nazimanga na vifila mbaya sana. Si tulikuwa nazichafua mbaya. Eh? Sasa mwalimu anawafuata pale asikie muta ambia ule mtu wa kuuza ngumu aje ili aweze kuwapatia. Sasa jamani, si tulikuwa naenda hivi. Please shopkeeper, can you give me two difficulties and forgive me with a paper? Sasa kuna shule nyingine hapo ilikuwa ya mabombe. Sasa ikisikia venye hii public school venye ina struggle hata kuongea kizungu jamani. Walikuwa wanatuchekelea mbaya ati please give me two difficulties. Sasa kusema please give me two difficulties ni kusema nipatie tungumu tuwili. Ngumu ndio tunaita difficulties. And forgive me with a paper, yani uifunge kwa karatasi. You know, kusema forgive in Kikuyu ni kusema uifanye nini? Kusema forgive in Kikuyu na kusema unifungie is the same thing. Have you ever, yani ni kama tuiseme ni kitawe ama kisawe jamani. Eh? Wapendwa wa lugha ya Kiswahili. Mniambie ni kitawe, kitate ama ni kisawe? Because kwangu, lakini si kitate, hiyo tunajua. Kitate ni yale maneno ambayo yanatatanisha. So mi naona ni kisawe because kisawe ni yale maneno iko na maana sawa. Ilikuwa kitawe, kisawe na kitate. Sasa kitawe jamani ilikuwa nini? Mimi nishasahau. Turudi huko kwa Bwana Nyoka. Tutoke huko mbio sana. Turudi huko kwa Bwana Nyoka. Tuone ametuandalia nini jamani. Haya ni makubwa, haya ni yale mambo ambayo usiyotarajia. Naona pale watu kwa comment section ile ya top chat replay walikuwa wanasema hivi: chukua onion, ingine the devil is a liar, no weapon formed against this family shall prosper. I hate snakes. Mngeamsha watoi wapige nduru ipotee. Jamani, sasa wewe ngoja nikuambia hivi, ukishaipata na nyoka kwa compound yako, chukua chenye tu iko karibu, we enda ua huyo nyoka.
Wengine wanakuanga na beliefs, enda uchukue chumvi, sijui jishike mkono. Sasa kuna wajinga fulani pale kijijini walikuanga na zile beliefs za upuzi, wacha niziite za upuzi. Ati ukipata nyoka, ukiona mahali fulani, jishike mkono hivi. Ukijishika mkono hivi, ule nyoka atajifunga because mkono yako itakuwa na power, ule nyoka hatapotea. Sasa mimi sina ile speed. Wacha sasa niwaambie story moja. Mi nikiwa pale kijijini siku moja, niko pale tu, yani nime relax relax. Ilikuwa on a Sunday afternoon. Huh? Lazima useme afternoon because ukisema sasa afternoon utakuwa umechoma, utakuwa umeharibu. It was on a Sunday afternoon and I was just chilling. Sasa mi nikaa pale, nashindwa jamani, na hii kamba ya green iko hapa na ndivyo imekaa hapa seti vizuri, ni gani? Na kwani kamba iko na macho nyeusi? Ni kidude ama si kidude? Nikafanya aje? Nikaona jamaa amejikinda hivi haraka. Lakini unajua kitu moja, ule nyoka wa green hakuangi mbaya, yaani si mnyama. Ule wa green huanga haumi, ule ni wa kukula majani, kazi ni kupotea potea. Hata wale huanga wanakula nyoka, huanga wanakula huyu nyoka wa green. Lakini yule wa black, huyo chapa huwa uipata kwanza, ule sasa anakaa yellow yellow ama brown brown hivi. Hiyo sumu jamani, hiyo jaribu kadri ya uwezo wako venye utamuua. Jamani, kuna watu wanasema hapa kwenye comment section ya Diana B wanasema unajua hiyo ni chakula ya Wachina. Wacha niwaambie, sijui si kila mtu wanga anatamani kula nyoka. And I don't think ni Wachina wote huanga wanakula nyoka. Lakini Wachina huanga wanakula umbwa. Hiyo nishajua. Uliza wale watu wako huko vijijini ama wale watu ambapo SGR imepita. Waulize jamani, Wachina huanga wanakula nyoka? Ah, umbwa. Watakwambia umbwa zetu ziliisha wakati SGR ilikuwa inatengenezwa. Waulize, watakupatia hii information. Wachina jamani, kwa kukula umbwa. Jamani, hiyo ni chakula. But hata wewe ukiangalia, wewe ukiwa njaa sana, uko njaa, uko karibu kukufa na uko na umbwa wako, huwezi chinja umbwa wako ukule. Jamani. We need to strategize. Lakini si chiwawa. Sasa chiwawa inakaa paka. And anything inakaa paka ikwenda huko. Pana. In my weirdest world, ile kitu mimi naweza taka kukula ni chura. I have those particular cravings za kukula chura ambayo imechomwa. Yaani chura choma. Siku moja mimi nitaenda kukula chura choma. Kuna mwingine anasema panya, maybe panya hujai panya mimi nishakula jamani. Kuna panya buku na sasa kuna panya ule wa nyumba. Ule wa nyumba huo ni panya kidogo, huyo sijai kula. Lakini panya buku. Panya buku ni ule huanga anakaa kwa shimo mkubwa hivi. Anakaa kaa sungura. Wengine wanapenda kumuita fuko. Huyo jamani tumekula ni mtamu jamani. Unajua ni white meat. Eh? Ni white meat kabisa. Jamani sasa tumetoka kwa hii familia ya nyoka, alafu sasa tutaanza kuongea mambo kuhusiana na panyabuku. Panyabuku ni ule fuko. Nilikuwa nataka ushike hapo poa. Ushike vizuri sana. Na hivyo ndivyo. Yvonne Macharia anasema mungekimbilia chumvi, mumwagilie huyo nyoka chumvi itaiua. Jamani. Huh? This is not snail ama slug. Kuna ule mnyama huanga anatembea alafu anatoa liji kaka. Tusiongele inabu. Wana jamani.
Sasa ni aje na mshai.
Mimi naoshanga hizi vitu nishikashika nyoka wewe naye. Acha tulia.
Sasa huyu ndiye anasema ni mpuzi wa mwisho. Anamwagilia nyoka maji moto, sijui anataka kuipika, kuichemsha ama anataka aje. And you know kuna kuanga na hii myth ati ukiua nyoka usimuache chini, ilhali mchome uhakikishe ashachomeka. Kwa kuwa nyoka mwingine ati akipita hapo anusie huyu nyoka ambaye amekufa, ule nyoka ambaye amekufa huanga anarudi uhai. I don't know how true is that. I don't know. Mi sijui. Lakini hii inasemanga hii ni myth. Ni zile stories za jaba ambazo zinakuanga zimejaa pale kijijini jamani. Ukienda pale kijijini utapata hizi story ni nyingi. Nyingi. Watu wanasema jamani, sijui ukifanya hivi nyoka huanga anakufa. Umwagilie maji moto. Hati hata jamani. Ukipata nyoka, chukua fimbo ua. Kwa wale watu ambao huanga wanasoma Biblia, kuna mahali kwa Biblia imeandikwa sijui ule mtu ataona mwingine wa kwanza auwe. We ukipata nyoka gonga kichwa. Yakikuona akuume wapi? Pale mguu chini. Jamani, hivyo ndivyo iko. Ati Morgan sasa ni yeye the man of the house. And I don't think so. Je, kuua nyoka?
Relax. Ishakufa ni hivyo.
Ni hivyo Morgan. No, gonga mkia si kichwa.
Ndio ishakatika, ishakufa. Fine.
Mbona hawa wote wana protect nyoka? Wanasema ishaua na Morgan anataka kuipiga, kuimaliza. Mbona hawa even Baha anasema jamani, wacha kuua nyoka. Amekufa kabisa, wachana na yeye. What is that? What is that? Hata mimi sielewi, hapa kuna kitu Baha unatuficha. Kwanza last year ukatokelezea na fimbo ambayo ilikuwa na kichwa coated ya nyoka. Alafu nyoka akapatikana kwako nyumbani mkaturekodia, alafu unatuonyesha baada ya kununua G-Wagon. Okay. Sasa tuingie on a serious part. Maybe hii nyoka it's not related to a G-Wagon. Maybe hii nyoka, but nawaambia tu option. Hii nyoka haiwezi kuwa ilislither ikapitia kwa kuta. Hiyo ondoeni, because kwa kuta haiwezi. It is impossible because kuna chuma. Jamani, kuna mtu ataionea hapa kwa, sijui kama utaweza kuiona vizuri. Ukiangalia hapa, maybe unaweza ona. Huh? Maybe. Maybe unaweza iona. Iko hapa. Sijui kama mna, lakini huwezi ona na siwezi waekea hii video. Ni video yenyewe, ni mali ya yenyewe. Huwezi.
Wameenda kupikia kina mawe. Sasa nikakuja 3 pieces.
Sasa baada ya ule nyoka kuuliwa, Bahati ndiye anakuja na mawe, anajifanya anataka kurusha, ni kama hataki jamani. Sasa hiyo na ati yeye ni man of the house jamani. Ndio maana hata watoto wanamdisrespect
Tusikaa hapa tukifikiria maybe that's the only snake. That's a sign.
Ni ile ni shimo. Hii ile ni shimo.
That's a
Kwa nyoka mingi nazo.
So iko na hiyo powers.
Kuna dawa yenye alinini, kuna dawa yenye alipaka kwa hii gate na zijai kuja petrol.
Unaweka petroli, petroli around the house. Okay, sawa, tuibana ama?
jamani. Lakini Baha saa zingine mi hukuanga na kuonea huruma. Zile vituko unakuanga nazo hapa, watu wenyewe wanaweza sema, hey, jamani sijui ulifanya hivi jamani. But kuongea tu ukweli, I don't know, but ukiangalia hapa, ai, mi nashuku kitu. Nashuku. But you know what? Kuwa na nyoka kwa compound. Alafu kuna place nilisikiza nikasikia wakisema Morgan akisema walikuwa wameona zile ngozi za nyoka so often hapa. But unajua hapa kuna tumiti, tule tu beautification miti. So huto maybe tunaweza kuwa tulileta hii kitu jamani. You never know. Huh? You never know. Naona hapa kwenye comment section watu washaanza kuwikawika. Watu kicheko. Kicheko.
Yaani watu wanacheka mbaya sana. Wanasema jamani, hii ishanifurahisha. Leta nyingine kama hii. Okay. Ngoja tuone hii. Okay. Alafu hizi pesa huanga mnatuletea huku pesa nyingi. Ha?
Okay. Unaniachaje hivyo Aki? Unaniachaje hivyo? 1.5.
Hauna pesa.
Pesa ilisha. Aki babe, acha nikwambie hata as a matter of fact, siku hizi unanitesanga. Yaani
Hey, jamani, Wakenya mnakuanga haraka fast msha react kwa hii video. Jamani, sasa naangalia hapa kwenye comment section ambapo Diana B anasema pesa iliisha. Sijui fanye. Sasa watu wanasema, ai, pesa iliisha juu mliua ule nyoka, na ule nyoka ndiye alikuwa kibaraka chenu. Ni ule nyoka ambaye alikuwa analetea fedha pale nyumbani mwenu jamani. Hey, watu na kuchomelea huku nje. Ha, watu wabaya. Watu ni wabaya. You cannot argue it in another way. But wewe jua tu watu ni wabaya. Hey, ati yule nyoka ni yeye alikuwa analeta pesa. Enda umuitishe huyo nyoka pesa. Tuendelee.
unanitesa sana, unaniweka kwa kona. Baby, angalia my car, Range Rover Prado, haina mafuta. Leo ni Friday, babe.
Babe, umemaliza 1.5.
I am baby, 1.5 million ni nini?
Hey. Wadau, si mnakuanga na za ovyo. Ati ashamaliza 1.5 million Kenya shillings. Mwingine anasema hapa, hey, enyewe mimi nilikuja kwa hii dunia kushangaa. Wewe endelea kushangaa jamani. Mwingine anasema, sasa si mliua ule mtu ambaye alikuwa anawaletea pesa. Okay. Huku watu ni from grace to grass. Nilitoka from grass, saa hii niko kwa forest. Mungu ni rehemu jamani. Hey. Alafu watu wanaandika ile, kale ka comment ya kuwa desperate. Bora yake sote tutakufa. Acha niwaambie hivi, usiwahi sema hivi. Pesa is the only thing that we have. Money. Money, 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 money. Money is the only thing that we have. Mtu asikuja kudanganya jamani, hata sijui ukikosa pesa sijui The only thing that we need is good health na pesa. Hayo nyingine itakuja, eh? Hayo nyingine itakuja tu kando jamani. Itakuja tu kando. But when you have the money. Na mtu, kuna kuanga na ule mtu lazy anataka kujiconvince, ama ule mtu ako pale chini anataka kujiconvince, oh jamani sasa usijiconvince bana. Enda utafute pesa. Ukipata pesa utajua pesa ni nzuri, pesa inapendeza, pesa ni ile kitu ambayo tu ulikuwa unaitafuta. Enda uitafute jamani. Utakuja kuniambia jamani, ningali ningejua. Unajua venye wale Waswahili wa huko Mombasa wanga wanasema ningali nijua. Sasa mbona mna complicate lugha? Si ungesema if I knew. If wishes were horses, kama ningejua kitambo. Jamani. Kwa mtu anasema tuache za ovyo. Okay, si tumeacha jamani basi. Eh? Mwingine anasema hapa. Eh? Ngoja.
Ah, vile naweza kushtuka.
Ati oil ya gari huanga inafukuza. Kuna mtu anaitwa Every Mutuko amesema choma tairi often na hiyo itaweza kuondoa ule nyoka. That's right. In fact, ukitaka kufukuza nyoka ama wale buibui wakali, wewe wakisha taya, najuanga ile taya ya gari ama ya baiskeli ama ya pikipiki. And by the way, niwaulize inakuanga kipikipi ama pikipiki? Because nimesikia mukisi fulani pale kaki kaki. Nimesikia na hii si ati nimekuja kuchoma ama kucheza. Nimesikia mukisi fulani pale rafiki yangu gaki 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 anasema kipi kipi.
Ati alikuwa anabebwa na kipikipi wakapelekwa huko kipikipi. I used to know that inaitangwa pikipiki. Pikipiki ponki paka miero disco. But sasa yeye alikuwa anasema kipikipi. Yaani ni kipi? Jamani. Hai. Akisi mtatumaliza. Wongani Mfande anasema yo, so the Bahati you are keeping that in your compound. Okay. Okay, tulikuwa kwa ile comment section ambayo nilikuwa nawaambia ukipata kufukuza nyoka, wewe wakisha tairi. Lakini hii si watu wa apartments. Watu wa apartment ukijipata uko na huyu mnyama kwako, we jua amerushwa huko ama yeye ni mchawi jamani. We jua tu hivyo. Mambo ni mawili. Kama unakaa kwa apartment alafu upate huo mnyama uko apartment, kwani huyo mnyama alijipandisha gorofa? Either yeye ni mchawi ama wewe usharogwa ama wewe sasa potea. Potea kabisa, because sasa mambo kwako sio mazuri. Uko kwa apartment gorofa ya 19 alafu niambia cha ahai. Da. Hii ni vitu unapata huku Kamakis zinatembea tembea huku. Vitu unapata Karen ama Runda. That is so often. But unakaa Kilimani. Kilimani. Wengine wanakaa Thika Road alafu upate huu mnyama jamani, hapana. Yeah. Jamani. Naga kamnyama si karefu. Si karefu. Ni the standard size of a nyoka. It's a standard size. Ni venye tu walikuwa wanataka kuifanya ikae dramatic. Kuna mtu anasema, mbona umeweka thumbnail ambayo ni kubwa? Tulikuwa nadhania tutaona okay, mmeangalia akina Baha yenye walikuwa wameweka. Sasa hao walikuwa wameweka ule mbaya. Hadi akona tu meno hivi. Ati walipata liji nyoka linatoshana hivyo. So kama unasema si tuli exaggerate, hata wao wali exaggerate. So siku ya wanaambia muli wao wenyewe wakati walikuwa wanatoa hii video wali exaggerate kabisa.
Si nyoka tumeka city. Mami, mimi na yeye.
Mimi na yeye, ni mimi nimekula kichwa ya kwanza wewe.
Sisi ndo ni the men of the house. And so guys, as you can see, this is my father, a whole man, like 32 years old.
Oh, niko nayo, niko nayo, niko nayo. Oh.
Lakini wacha nikwambie Mohan, usidharau babako juu hakuua nyoka. Sasa hata yeye angeua toe yake aje. Wacha kumwambia hivyo, wacha kuambia baba hivyo, mwambie jamani, mbona hukuua nyoka jamani? Unamuita muoga nchi nzima kitazama. Uko na akili wewe jamani? Hapana, Morgan. Unaita babako muoga mbele ya halaiki ya umati hata sijui ya takriban milioni ngapi? Eh? Eh? Juu hakuwa hapo kuwa nyoka jamani. What is that? What is that? My guys, ulikuwa unataka akuja uwe nyoka yake. Na najua this is my toy, nikimaliza sasa mimi nitaenda jehanamu. Ulikuwa unataka aifanyie nini jamani Morgan? Alafu namwambia babake si babako jamani. Wewe si mwanaume kamili, a whole 32-year-old man, because hukuwa pale kumaliza nyoka. Wacha nikwambie Morgan, you are still a young boy, you have a long way to go. There is a lot of things that takes to be a man. Killing a snake is not one of them. Even women does. Even we men does. Huh? So usikuja kusiama hapa jamani, mwanaume sijui. Sio wanaume pekee huanga anaua nyoka jamani. Hata wanawake huanga wanaifanya hivyo. It takes a lot of things, a lot of responsibility to be a man. Go and ask your mother, and she will definitely tell you that your father is the best father in the world. That is a message to Morgan. Maybe Morgan hajui. Alisema, hey, jamani Because hakuwa sasa, because hakuua panya ama nyoka jamani. The truth of the thing is, it takes a lot of things like to be guiding to you, to be a father figure to you, to tell you the do's and don'ts, you know, that's it. Nikaa sasa uniambie nyoka ikitokea kwetu, unaambia ni babangu ataenda kuua huyo nyoka. It is I or my son. That is a small task. But simba ikitokea, hata yeye atatokelezea, tutaenda pamoja bega kwa bega, tutaenda kumaliza huyo simba jamani. Ha? Kuna mtu anajiuliza, kuna mtu anaweza ua simba jamani? Mtu huanga anatega simba anajiua mwenyewe. Sasa wacha niwaambie venye Wamasai huanga wanaua simba. Huanga unachonga mti yako vizuri, alafu unaweka tule tuchuma twa mkuki hii side na hii side. Alafu jambo lingine lazima ukuwe courageous jamani. Simba lazima ataruka na lazima atafungua mdomo. Unakuanga na mkuki hii side na unakuanga na ako kanini kanakuanga na two pointers tuwili hii side, umekashika hivi na mkono. Simba akikuja aruke, unapiga goti moja, alafu unashikilia mti yako. Atakuja ata bounce. Kwa nini? Kwa mkuki. Na obvious akibounce kwa mkuki una expect alafu a bounce back hivi kama shokoshoba. Unazitanga absokosoba. Inaitangwa shokonsoba. Sasa ukienda pale kwa Kikuyu wanaitanga sokonsoba. Jamani. Unadhania ita bounce? Hapana, itakuja ikiwa imedunga hivi, ikiwa imeteremka nayo jamani. Simba akishadunga unadhania atafanya kazi nyingine. And I'm so sorry, nilisikia kesi ambapo Narok mtoto wa miaka 11 aliweza kuuliwa na simba jamani. I think this particular country we are lost. Lakini hii gava hii itaenda nyumbani. Wapende wasipende, hii itaenda wapi? Nyumbani. Wapende ama wasipende jamani. Sasa ikikosa kuruka itakuja ipanue mdomo. Sasa wewe utachukua hako kakijiti uweke hapo chini. Juu itafunga mdomo tu, juu itadhania inataka kukuuma sasa mkono. Sasa itafunga na nguvu, sasa itaanza kudungwa, alafu wewe utatoa mkono. Itajimaliza hiyo mwenyewe, itajifunga mdomo kuliko ile ya ilikuwa Daudi ama ilikuwa nani? Hiyo naonanga kama story ya Jaba by the way. Ambapo huanga ilikuwa ya Daniel. Ati Daniel aliweza. Mi by the way kuna story nyingi kwa Bible I don't agree with them because hiyo dunia na hii dunia it's the same. So unataka kuniambia unaweza kaa kwa shimo moja na simba? Alafu simba, wewe ushaiona simba anakaa kwa shimo? Simba. Even using science, simba hawezi exist kwa shimo. Hawezi. It is not possible. So kuna mambo ingine hata wewe ukiangalia. Okay. But you know what? I love the Bible so much because it looks like a moral authority. Yana huanga ina guide watu morally. Usifanye hii na usifanye hii. But on real life, watu huanga wanafanya hayo mambo yote wanaambiwa usifanye jamani na Bible. So, but it is a good book. I can generally say that. But sasa tena usitrust kabisa. Wacha ikuguide. Wacha ikuguide. But ukitumia vibaya utaenda kumalizwa. Alafu niulize, mbona kila mtu huanga anatumia Bible vibaya by the way? Huanga wanachukua kaverse kamoja. Sio the whole chapter. Anasoma kaverse kamoja. Hey, Bible imesema hivi sijui sikula. Na maybe on the other verse imesema, lakini on this particular moment utafanya hivyo jamani. Who knows?
You know, of all the things zenye zinafanyika kwa hii dunia zimetajwa kwa Bible. Name them. Sodom and Gomorrah. Si ndio the alphabetical thing ya A B Huh? Name it anything. Kuna siku nitakuja niwasomee hapa, lakini jamani mtanipiga mawe. Kuna verses nitawasomea huku, hata nyinyi mtaangalia hivi niseme, hey, jamani hapa kulikuanga na mta hata tingiza kichwa. And people did those particular things and they were blessed with God. Kuna points siwezi sema because I don't think they are necessary, but anyway, ladies and gentlemen, Bahati akamaliza nyoka, akamuua nyoka. Ule nyoka alikuwa Bahati ama si wa Bahati? My thoughts are that particular thing is too complicated. It can be that that pet belonged to Bahati, and also it can also be ni ule mnyama tu wa kawaida. Ikuwe tunatumia Baha kumchapa vita ambaye hako pale, lakini tuseme tu ukweli jamani, ule nyoka either alipita, hakupita pale pengine, alipitia kwa gate. Nyinyi jueni hivyo. Either alijileta yeye mwenyewe ama aliletwa na gari. It can only be only those particular two things. Lakini mimi najiuliza sasa, mtoto angekuja apatane na huyo nyoka alafu aanze kucheza na yeye, adhania ni ile karopu ya kuskip mabrika mabrika number 24. I went to a road test jamani, si mambo ingekuwa mabaya. Tujichunge na tuchunge watoto wetu jamani. Kama we hukai kama we unakaa Runda, kama we unakaa kili hapana. Wasi wa uleleshwa azizi zi. Wasi wa Kilimani zi. We kama unaishi Kilimani, Thika Road ama Witeithie, lakini Witeithie unaweza patana nazo jamani. Hata Ruiru, lakini nyoka zinafanya nini kwa mawe huko kwa vumbi nyingi Ruiru jamani, sielewi. Lakini Karen utapata nyoka mingi. Do you know pale Karen hata wanaweka hizi nyoka zikiwa pets. It's so natural kuziona pale, you know, ni rahisi sana hata ukitembea tembea hivi unapatana nazo huko. Mr. Watu wote wako kwa serikali huanga wanaziambia hi, good morning, how are you doing Mr. Nyoks? Jamani, hizo inakuanga salamu zao huko asubuhi. Maybe you don't know, maybe you have never known about that, maybe you have never heard about that. Okay, si mimi nishakwambia. Na kama mimi nishakwambia, unataka kuambiwa nini ingine jamani? Ukweli wa mambo ni kuwa hao walipata nyoka kwao na wanaishi Kamakis. Na unajua Kamakis huanga kuna kuanga na nini? Nyama choma mingi. Yaani Kamakis mtaa. Ukitaka kupata the best nyama choma in town, kimbia Kamakis jamani. Kimbia Kamakis jamani. Hey, huko utapata nyama choms nzuri na inauzwa na waki na okay jamani, that's it wadau. It has been nice. Let us end this particular episode here. It has been awesome. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, situarane kesho pia ni siku, ama ni aje? Kesho pia ni siku. Bye bye. Niambie maoni yako ni yepi. Wengine watasema hivi hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini si hiyo. Believe me, hakuna kitu kama wivu jamani. It is what it is. Bye bye.